Lakini kwa upande wa watu wa HR mna jukumu la kuwaunganisha waajiri na wafanyakazi katika kuhakikisha maslahi yao yanatekelezwa. Moja ya maslahi yao, whether ni directly au impliedly, ni yale ya kuona kwamba waajiri hawa wanachangia katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ili kusudi siku lolote likitokea, mwajiriwa akapata ajali au akapata ugonjwa unaotokana na kazi, basi mfuko WCF iweze kumlipa stahiki zake kwa wakati ili kusudi aweze kurudi kazini kama ni matibabu au kufanya compensation kama utakuwa umetokea ulemavu, na kama imetokea bahati mbaya amefariki, basi wategemezi wake wale anaowaacha basi waweze kupata fidia stahiki na kwa wakati. Mtafahamu na ni bayana kwamba azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchumi endelevu kwa ile dhana pana ya maana ya uchumi endelevu, na ni uchumi ambao tukirudi katika context ya mwajiriwa usiomwacha mtu yeyote nyuma. Kama mwajiriwa mahala pake pa kazi hapata kuwa salama, akikutwa na madhila ya ajali au magonjwa yanayotokana na kazi, hii itamyumbisha katika utaratibu wake wa maisha. Akipata ugonjwa, akipata ajali, hii yote tunafahamu yaweza kumuondoa kwenye utaratibu ule wa maisha aliyokuwa ameyazoea na hivyo akayumba kiuchumi. Context nyingine ni ile kwamba kama atakuwa basi hilo limetokea, amepata ugonjwa ama amepata ajali inayotokana na kazi, basi mfuko wa fidia kwa wafanyakazi uweze kutoa matibabu kwa wakati, uweze kufidia ulemavu uliojitokeza na pia uweze kulipa wategemezi wale watakaokuwa wameachwa pale ambapo itakuwa ni extreme case ambapo mtumishi huyo amepoteza uhai wake. Katika context hii, kwa kufidia wale waliobaki au kumfidia yeye aliyepata ulemavu, tunahakikisha kukua kwa uchumi huku ambako kunapambaniwa na serikali ya awamu ya sita kuna wagusa wote. Isije ikatokea katika kujenga huu uchumi basi wanaachwa kwa sababu hawakuwekewa mazingira salama mahala pa kazi au hawakutolewa michango yao ili kusudi waweze kulipwa fidia stahiki pale mazila yatakapowakuta. Poteza uhai wake.
Naona kwamba hii ni fursa muhimu ya kuweza kushirikishana na hawa wenzetu ili wapate kuwa na uelewa wa kutosha na hivyo kusaidia utekelezaji wa majukumu ya mfuko kuwa rahisi zaidi. Mafunzo haya si mara ya kwanza. Mfuko kama unavyofahamu umekuwa na utaratibu wa kutoa mafunzo haya kwa makundi mbalimbali. Tuna mafunzo ambayo tunatoa kwa ajili ya madaktari, lakini kuna mafunzo tunayotoa kwa maafisa usalama na afya mahala pa kazi, maafisa rasilimali watu,